Baada ya kustaafu 2003 nilienda kujiunga na nyumba ya sanaa. Wao ndio walionifundisha ujuzi huu wa kutengeneza vikoi, ambayo ilinichukulia uchu, nikawa nashona lakini vitambaa nanunua dukani. Nikajua nchi yetu ina pamba, ina wakulima ambao nao wanahitaji support. Nikaona kwa nini mimi nisiweze kutengeneza kitambaa kutokana na hii pamba. Ndio hapo nilipoanzia, nikatengeneza vikoi, nikapata material ambayo naweza kashona mashati, nikatengeneza table clothes na vitu vingine kama cushion cover, yani mapambo ya ndani.
Tunaenda, maisha yanaenda. Tuna hapa kuna wanawake sasa hivi wari, kuna wenye waume, wajane, wana watoto wao, watu wanashughulikia watoto wao, wanashughulikia nyumba zao. Kwa kweli sio tuseme kama ni pesa ya kutosha kabisa mtu ikamtosha mpaka akafurahi, lakini tuna msemo wetu wenyewe tunasema mtu akikuona unakuja hapa mwisho wa mwezi ukimwambia nikopeshe, nina shida, mwisho wa mwezi nitakulipa na kuamini.